Mimi naitwa Mama Amina. Aizo utaweza kaniita Alima Juma, jina langu la uzao nililolipewa na wazazi wangu. Mimi naishi na mtoto huyu anaitwa Nasira. Nasira huyu nilimwachiwa na mamake kwa mazingira ya utatanishi. Nilikuja kumuitiwa sehemu, kwenda kumuita akiwa mama yake hayupo, ana siku 4. Ndivyo nilikwenda, nikaenda nikampewa na mwenye nyumba pamoja na balozi wa mtaa huo, nikaja nao nyumbani hapa. Mpaka leo naishi na huyu mtoto, mamake hana msaada wowote juu ya mtoto huyu. Na mtoto huyu sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Peke yangu kumlea inaleta shida, maana umri wangu na wa kwake unapishana.
Akati anamwacha, yani alimwachaje achaje? Alimfungia ndani, alimwacha mazingira ya nje pale, alimwacha katika mazingira gani mama yake?
Alimwacha ndani peke yake.
Peke yake?
Watu walikuja kumsikia akiwa analia. Ndio watu baada ya kwenda kumwangalia wakamkuta yupo peke yake na mama yao hakuwepo siku 4 kwenye hiyo nyumba ambayo wanakaa pamoja. Ndivyo walikuja kuniita mimi bibi yake. Wakaenda wakaniambia kwamba mtoto wako hayupo leo siku ya 4. Kawacha watoto hapa ndani, walikuwepo wawili. Na watoto wanalia tu siku kucha, hawalali hawa. Alikuwepo balozi wa mtaa huo pamoja na mwenye nyumba hiyo. Ndivyo wakanikabidhi hao watoto nikaja nao. Lakini ilikuja ikafika muda fulani, alikuja mama yake akaja akamchukua yule mtoto mwingine ambaye anatembea, akamwacha huyu na kuniahidi kwamba naenda, nikirudi nitakuja nimchukue, lakini mpaka leo hakurudi.
Yuko wapi Mama Nasra?
Mama Nasira yupo Iringa Mafinga, ndivyo wanavyosema.
Anafanya kazi kule au ameolewa?
Sijasikia kama ameolewa wala sijajua kama anafanya kazi. Maana hata maongezi yake mimi na yeye kama mama, hamna maongezi mazuri ya kuniambia kwamba mama mimi nafanya kazi au mama mimi naishi na mwanaume. Sijajua hilo.
Kwa nini kusiwepo na maongezi mazuri kati yako wewe na mtoto? Labda mna ugomvi au ni nini?
Anaogopa. Anaogopa maana ameacha mtoto mlemavu.
Aha.
Na mimi sina uwezo, anajua. Leo namlea mtoto kwa shida sana.
Nasra sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Nasra ana miaka 10. Baba yake na Nasra yuko wapi?
Sijawahi kumsikia.
Kwa maana kwamba alimpata Nasra akiwa hayupo kwenye ndoa. Hata mazingira ya kukuelezea namna alivyompata Nasra haijaifahamika.
Sijawahi kufahamu chochote. Na maana wanaume wanakataa watoto ambao wazima. Sasa kwa huyu mlemavu nani atakubali kuambia kwamba huyu mtoto ni wa kwangu? Kama watoto wazima kabisa wanatembea wengi mtaani wanazurura, baba zao wanawakataa. Huyu mlemavu atakubaliwa na nani? Hata kama babake yupo aweze akajitokeza. Sasa kwa hilo changamoto kwangu. Shughuli maalumu sina. Sababu ya kutokufanya ni siwe na kazi. Huyu mtoto huwezi kumwacha peke yake kwa muda mrefu. Na pia huyu mtoto mahitaji yake anaishi sana kwa kutumia pempasi. Na hiyo pempasi haitakiwi ikae sana mwilini kwa muda mwingi. Na muda mwingi huwa natumia nguo kwa ajili ya kumfunga kama pempasi. Mahitaji ya chakula Mungu huwa anatupatia kwa kudura zake. Maana sina kazi na mimi naishi maisha ya kupangisha nyumba. Maisha yenyewe ya kupangisha nyumba ndo hivyo. Kodi yenyewe ndo hivyo, mpaka niombe kwa ndugu na jamaa ndivyo nipatiwe. Na unakuta saa zingine na madeni makubwa ya kodi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah, saa zingine huwa zinapatikana, saa zingine zinashindikana. Lakini kitu ambacho ni kigumu ni masomo na chakula na kodi ya nyumba. Maana sina msaada kwingine wa kutafutia. Hapa labda nikiuza vimikaa kidogo tunapata 200 ya kula. Nilikuwa nachomaga vitumbua, sasa hivi uwezo wa kwenda kuchoma kitumbua nitoke nimwache mtoto ndani. Alafu nirudi, muda unakuwa mwingi na mwacha kwa muda mrefu akijisaidia, inaleta mtihani kwa upande wake. Sasa uwezo tena kutoka nje kufanya biashara sina, siwezi kufanya biashara. Na shule zikianza hivyo, asubuhi nampeleka shuleni, mchana naenda kumchukua. Biashara gani nitafanya? Na nitafanya biashara kwa muda gani? Hata kama nikipata mtaji, nitafanya biashara kwa muda gani? Naomba serikali na jamii kwa ujumla, watu wananizunguka, kama kuna msaada wowote wataweza wakanisaidia juu ya masomo ya mtoto huyu, wamchukue wakamsomeshe. Maana mtoto huyu anasoma kwa sasa.
Ana mwaka wa pili shuleni. Anasomea shule Ipembe Kitengo. Nampelekaga na baiskeli asubuhi saa 1 na saa 6 huenda kumchukua. Sasa nimepishana naye sasa hivi yeye ni mkubwa, mimi umri wangu umeshakwenda. Naomba msaada serikalini, jamaa, ndugu na marafiki. Walisema tusiwaweke watoto ndani kwa ajili ya masomo, nami kama kwangu sijamweka ndani, yupo nje. Kwa hiyo nahitaji msaada mkubwa juu ya masomo ya mtoto huyu hapa. Kama mnavyomuona, haongei, hatembei, hakuna anachokiweza. Leo naomba msaada. Mazingira ya shule ni mazuri, ila uwezo wa kumpeleka na kwenda kumchukua ndo kwangu unanibana kwa ajili ya umri wake na umri wangu. Kipata shule ya kwenda kukaa huko huko boarding, ndo hiyo utakuwa msaada wangu na nitatoka kwa ajili ya kutafuta riziki. Sasa changamoto inakuwa ngumu, maana umekaa hutafuti riziki litakujaje? Na riziki linatafutwa ndo liingie. Ningeomba kama kuna msamaria ambaye ataweza kujitokeza anisaidie swala la nyumba, maana na changamoto kubwa ya kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba inanisumbua, maana sina hela ya kuilipia mpaka niombeombe ndo nipate. Ina maana hapo labda nikipata msamaria kunisaidia kodi ya nyumba, matatizo mengine na yataweza yakapungua. Na nikipata nyumba ya vyumba viwili, chumba kimoja kibaki cha Nasira na kitanda chake kwa ajili ya kumwogeshea pale, tofauti na hivi ninavyomkalisha kwenye beseni, nitaweza nikamtafutia matatizo mengine. Najua huyu ni mkubwa sasa hivi, ukimkalisha kwenye beseni unampinda pinda. Magoti anagota kwenye beseni, anasikia maumivu ya mgongo. Sasa ndo hiyo ni changamoto kubwa sana ya kumwogeshea kwenye beseni. Naomba msaada wa masomo ya mtoto, kula yake. Mimi naishi nyumba ya kupanga. Sina mume na mtoto ndo Mwenyezi Mungu alinipaga huyo huyo mmoja ambaye mamake na huyo mtoto. Na baba yake sasa ambaye nilizaa naye huyo binti yetu alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo sina mtu wa kunisaidia juu ya malezi ya mtoto huyu. Nitafanyaje peke yangu? Naomba serikali inisaidie. Mawasiliano yangu ni namba 07 68 64 79 14. 07 68 64 79 ndo namba yangu ya Voda.